Hatua ya serikali kuwaagiza wazazi kuwalipia karo wanafunzi kupitia mfumo wa E¬-Citizen na kuirai serikali kuheshimu maagizo ya mahakama. Abdimajid Hussein na mseto wa habari hizi na nyinginezo.
Wakati huo huo, muungano wa KUPPET umekashifu vikali hatua ya serikali kuamrisha wazazi kuanza kulipia wanafunzi karo kupitia mfumo wa E¬-Citizen na kudokeza kuwa ni kinyume na sheria na hivyo basi kutaka serikali kuheshimu maagizo ya mahakama.
We are asking government to guarantee that they will respect and obey the court orders in relation to the E¬-Citizen platform.
Kwingineko, mbunge wa Mbeere Kaskazini akiongea katika hafla ya uwasilishaji wa hundi ya maendeleo kwa shule ya msingi Kaungu ili kuipa taasisi hiyo sura mpya kabisa kupitia ukarabati wa kina, amewapa ilani walimu wa eneo hilo na kuwakosoa kwa kuwaacha wanafunzi kutumia vyoo vichafu. Amewataka walimu hawa kuwachukua wanafunzi walio chini ya uangalizi wao kama watoto wao wenyewe.
Elimu ya Mbeere North imekuwa imedhoofika miaka mingi, na ni lazima tuimarishe elimu ya Mbeere North ikae sawasawa. Mashule yetu mingi katika Mbeere North, iwe ni ya sekondari ama ni ya primary school, iko katika hali mbaya kama vile ambayo tunaona kwa sasa. Shule ikifika miezi 3, miezi 4 kutoka leo, itakuwa imebadilika ikae shule ya kisasa.
Tukiachana na hayo, wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza ahadi yao ya Boda Care ili kuwafaa wakati ambapo wanakabiliwa na majanga. Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja viongozi hao, kitengo cha usalama kwa ajili ya kupata suluhu la kudumu kufuatia kukithiri kwa visa vya uhalifu kwenye kaunti hii ya Bungoma, wamesisitiza haja ya changamoto ya utovu wa usalama kukabiliwa. Donald Ambundo, mwakilishi wa kampuni ya kutoa pikipiki za mikopo, amewahakikishia wahudumu wa bodaboda huduma bora na kusema kuwa watachangia pakubwa katika uimarishaji wa usalama.
Tumekutana wa ofisi ya County Commissioner wa Bungoma kushughulikia mambo ya insecurity na mambo ya safety ya watu wetu wa bodaboda. Mimi kama chairman wa Bungoma County, kuna vitu yenye tumeelewana na mambo ya na County Commissioner na mambo ya security. Kuna sehemu zingine watu wetu wanauawa kama haswa wanabodaboda na watu na vijana wengine wanauawa hapa town na
Abdimajid Hussein, Look Up TV.